Umuhimu wa serikali kuu kurejesha huduma zote zilizogatuliwa kama vile afya na ujenzi wa nyumba kwa serikali za kaunti. Odinga amesema serikali kuu inahujumu ugatuzi kwa kuendelea kushikilia huduma hizo. Akihutubia kongamano la ugatuzi linaloendelea kaunti ya Uasin Gishu, ameitaka Wizara ya Fedha vilevile kuweka mikakati ya kuhakikisha mgao wa fedha kwa kaunti unatolewa kwa wakati stahiki.
Katika siku ya pili ya kongamano la ugatuzi linaloendelea mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, kinara wa upinzani Raila Odinga alitunukiwa nafasi ya kuhutubia kongamano hilo licha ya Rais Ruto kutoa hakikisho kuwa huduma zote zilizogatuliwa zitarejeshwa katika himaya ya serikali za kaunti. Odinga amelaumu serikali kuu kwa kuendelea kukwamilia huduma hizo kinyume cha katiba.
Today, fertilizers are procured and distributed by the national government. Affordable housing is being conceptualized and implemented by the national government. The government wants to build markets and employ community health workers. All these are devolved functions whose money should be released to the counties.
Odinga aidha anashikilia serikali inapaswa kukoma kuhujumu gatuzi kwa kuchelewesha mgao wa fedha kwa kaunti, hatua ambayo inalemaza utendakazi wa kaunti hizo.
Funding remains inadequate and its flow uneven and unpredictable. The Controller of Budget and Central Bank need to relook at the law. The County Allocation of Revenue Act, CARA, contains a disbursement schedule. Bureaucracy at the Office of the Controller of Budget continues to hold back devolution.
Kinara huyo wa Azimio amekiri ufisadi katika serikali kuu na zile za kaunti utaangamiza ugatuzi na kutaka viongozi wote kuwajibika katika matumizi ya rasilimali za umma.
As we castigate the national government, let us worry over devolved corruption. Oversight seems concentrated at the national level, while the graft stalks devolution at every turn.
Mbali na ugatuzi na changamoto zake, siasa za maandamano zilipata nafasi katika kongamano hili. Odinga akikashifu gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii aliyekejeli maandamano ya upinzani.
This katiba that we have is a product of maandamano. And I also want to remind that if maandamano can help the families whose children were cheated or money being taken to Finland, there's nothing wrong with maandamano. What is wrong is police brutality.
Amekashifu balozi wa Marekani nchini Meg Whitman kufuatia matamshi yake hapo jana alipopongeza namna uchaguzi ulivyoendeshwa nchini.
And finally, you want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of the United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country.
Kongamano hilo linaendelea hapo kesho, Naibu Rais Rigathi Gachagua akifika kutoa hotuba yake.